Huruma. Upande mwingine ufike mahala mwenyewe tamka kwamba kijiji hiki nataka nikiache kikiwa salama. Atakuja wewe atasema hiki utapunguza, utakwenda utapunguza. Leo ile ardhi wakati inatengwa haikutengwa kwa ajili ya Kindimba wala Mtanzania, imetengwa kwa ajili ya wananchi wakifanya. Nunua ng'ombe peleka kule, nunua mbuzi peleka kule. Mifugo nayo ni sehemu ya ajira. Jamani, leo Mama Samia ametafuta soko Uarabuni wa nyama, nyama zitatokea na kama hatujatenga eneo la kutosha kwa ajili ya kufuga. Jamani, tujikite kuhamasisha tena. Leo tunamwangalia Kindimba anazidi kuchoka, Mtanzania anazidi kuchoka. Tuanze kuhamasisha hawa vijana wa miaka 18, 20 wajiingize kwenye ajira ya kufuga. Leo ni ajira.
Matumizi mengine baadaye, ikiwa ni pamoja na kuweka mifugo kama ng'ombe. Unaona? Sasa basi. Kwa maana hiyo sasa utaratibu wa ardhi unataka hivi, kama wewe umekosa ardhi pale palipowekwa kwa pamoja, unatakiwa uandike baada ya kuomba nini? Ardhi, ili kama huna ukapewe pale palipowekwa.
Mimi ardhi yangu toka elfu naitumia mimi mwenyewe ya kwangu, wewe unavuruga ukweli
Unaona? Kwa hiyo sasa kama wewe ulikuwa upatumii kutoka wakati huo,
ya kwangu. Wewe umeenda kupasua, wewe Albert umeenda kupasua.
naomba mwenyekiti, kwa ridhaa yako, mtu anatuvurugia mkutano aondolewe, kwa sababu vinginevyo tutakuwa tumeshindwa kutawala. Sasa kama mtu mmoja anatuvurugia mkutano kwa mtindo kama huu, basi useme basi mkutano uahirishwe kwa ajili ya mtu mmoja.
Anatupotosha, wewe unatupotosha. Unatupotosha. Huyu anatupotosha. Anatupotosha hawa, anatupotosha hawa. Wewe anatupotosha.
Samahani jamani, ndugu zangu, naomba tutulie. Ndugu zangu, naombeni tutulie, tusiendelee kuongea jamani, tumpe nafasi mheshimiwa mwenyekiti. Naombeni, naombeni jamani, haya ya kwetu, naombeni, naombeni, naombeni tutulie, naombeni tutulie.
Hamwezi kuwa peke yenu, lazima muhusishe wananchi waliopo. Sasa kama wewe unataka matatizo na mimi wewe.
Wanavuruga hawa.
Sitaki. Sitaki. Napoongea mimi sitaki vurugu. Sawa? Nimekuja hapa nina shughuli zangu za kufanya nyingi tena za serikali, lakini nimesema nije niwasikilize wananchi. Kila siku mkutano hauishi, kuna nini? Sasa nakuja hapa niwasikilize, nadhani hoja zenu nizichukue niziseme. Sasa wenyewe mnaanza kulumbana. Na nimesema mwanzo, angalieni kila mmoja atazungumza anachotaka kwa maelekezo ya mwenyekiti. Mwenyekiti anakupa nafasi unasema, sasa mwenzako anazungumza wewe unapiga kelele. Hivi nini hicho? Wananchi wakifanya nini? Ndio mtapata viongozi nyinyi baadaye nyinyi hapa. Kelele namna hii, mwenyekiti ana shida gani? Haya, ukipiga kelele afu mwenyekiti kwa kauli utafanya nini? Huyu waelewa. Wale, no, nachukia sana mimi. Huna uelewa.
Mimi naumia.
Huna uelewa.
Mimi naumia.
Ungekuwa uelewa kufuata taratibu.
Mimi naumia.
Kelele.
Wanatuburuzaga hawa ndani.
Kelele. Mimi sitaki bwana vurugu. Wewe Mwandebe. Wewe Mwandebe.
Mimi naongea mbele na hata mimi nasema mimi naongea mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mwandebe. Njoo, njoo, njoo hapa, njoo.
Mimi naongea mbele ya Mwenyezi Mungu.
Njoo hapa.
Naongea mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawa viongozi wanasababisha kizazi cha
Njoo.
Hawa viongozi hawa wanasema tofauti, wanasababisha huyu mwenyekiti kitongoji huyu na mtaka mtendaji huyu wanasababisha mgogoro mkubwa sana hapa.
Njoo. Njoo shike maiki. Njoo shika maiki ongee. Njoo shika maiki, njoo njoo njoo. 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 Wewe.
Wewe hujaidhinisha ardhi ya nani ya kwamba tupate fidia yetu ya maeneo yetu.
Sasa wewe una fujo. Wewe una fujo. Heshimu. Omba samani.
Naomba baba.
Omba samani.
Nataka ngoja ngoja sasa ngoja.
Omba samani.
Nataka niombe samahani ndio. Sasa ngoja kwanza baba.
Omba samani. Haya, acha.
Ngoja, nataka niombe samahani, usinipe mic, niombe samahani baba. Haya, wananchi. Mimi nimesema naomba samahani, lakini samahani yangu iendane na ukweli, na usemani ukweli. Ukweli unapingwa. Kwa nini ukweli unapingwa? Samahani yangu iendane na ukweli. Nasema hivi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Halo.
Viongozi wanatuletea
Huyu mtu ni mkorofi.
sawa tu, niite mkorofi sawa.
Shajifunza ni mkorofi. Basi waende nje, usubiri upishe watu wazungumze.
Mimi hata niite mkorofi sawa tu. Lakini Mungu anaona matendo mnayotenda haya. Mungu aone sirini, anaona. Mwenyekiti mbele ya
Atajibiwa tu, kwa muda wake atajibiwa tu.
Mwenyekiti, naona hapa mkutano huu nadhani hautaisha vizuri.
atajua tu na atakuja kulipa. Mwenyekiti atalipa tu mwenyekiti. Mimi nasema kabisa kuniua, mtaka kuniua na serikali ya kijiji walisema wanataka kuniua ndani nimekuwa mimi.
Nimeona, naona sasa.
Mtendaji mjumbe mmoja hapa anataka kuniua.
Sasa mbona wewe una kelele?
Wanataka kuniua mimi hapa. Mniue tu pote amani.
Wewe mgambo hapo, hamna mgambo hapo.
Mimi mnifunge mkaniweke dawa mkaniue, mniue tu mimi.
Ya mgambo wa nini? Mgambo atakamata mtu anapoongea haki yake.
Sasa fuata taratibu.
Mniue tu mimi.
Huyu anasema ukweli, kwa nini mnamzuia kusema ukweli?
Si afuate taratibu.
Haya mambo yako hadharani haya diwani.
Nasema afuate.
Patieni mic asema anachotaka kiseme.
Mbona sasa mbona unataka afuate taratibu?
Kwa nini mnamzuia?
Mimi sinaongea hapa.
Kwa sababu yaliyoandikwa hapo ni tofauti diwani, kila mtu anaelewa hapo. Walichofanya hapo ndio kinachotia hasira watu.
Sasa si ufuate taratibu. Mbona mimi naongea hapa? Nimeomba maiki. Nimeomba audience
Sawa, Mwande tufuate utaratibu Mwande.
Fanya imeshindwa kutatua mgogoro wa Igaba ukikusanyisha Ilebero na Mauli. Watusaidie ngazi nyingine. Kupiga kelele, kuonyeshana vidole kwamba huyu ndio aliyesababisha. Jamani, sisi tumekuta waliohudhuria kikao kule ndani siku ile, mimi nilienda kwa vielelezo. Na mshangaa ndugu yangu Mponzi, niliwapa vielelezo vingi vinavyohusu hizo eneo. Niliwaonesha ramani, niliwatafsiria kwa nini wenzetu mnaita Ilebero na Mauli, niliwatafsiria kwa nini iliitwa Igaba. Na hizo Ilebero na Mauli niliwaonyesha ramani kwamba zipo ndani ya hilo jina Igaba, walielewa. Niliwaonyesha mitasari ya watu waliohudhuria mikutano wakati wanatenga hayo maeneo kila mtaa. Niliwasomea barua aliyoshauri kikao alichoshauri mkuu wa wilaya marehemu Sara Dumba. Sikutaka niseme yote haya, na nilisema kama mtaendelea kuwa wabishi nitapeleka hizi nyaraka kwa wananchi waone kama nyinyi sio wakorofi. Mnafika kwa wananchi mnaongea kitu kingine tofauti, eti marehemu Sara Dumba alisema tukapewe maeneo. Ye aliagiza na hizo nyaraka zipo. Mwende mkafuate utaratibu wa kuomba. Unaona, nilisoma muhtasari wa kikao cha mkurugenzi alishauri nini. Nilionyesha nyaraka za baadhi ya watu wanaolalamika maeneo hayo, tumezibaini nyaraka za kugushi waliuza hayo maeneo, kopi tunazo hapo, niliwasomea. Sasa nikasema hawa ndio wanaochangia, na mimi nikawaeleza, hata ungekuwa wewe umekabidhiwa kijiji na aliyepita bwana, mipaka yake ni hii ni hii, ukiona unaingiliwa wewe kazi yako ni kulinda pale unapoingiliwa, na mimi siwezi kutengua peke yangu. Na nilishauri kama tunaona Mkurabita tulikosea wenyewe, turudi kwenye mkutano tukasahishe wenyewe. Kama tulivyotenga turudi tena kule kule tukasahishe. Nilidhani leo wenzangu watakuwa wanatoa ushauri kwamba sawa, tuliridhia kwamba leo kweli lilitengwa na tulitenga wenyewe, kwa sababu mahudhurio baadhi niliwasoma. Sasa tunaomba wananchi turekebishe ile ramani ya Mkurabita iliyochorwa ambayo ipo ofisini, turekebishe kusudi ramani ile ibadilishwe. Nilitegemea leo watashauri hivyo. Sasa naona wanakuja kwa mfumo mwingine. Niseme kwa kweli, mimi nitaomba radhi kwa wananchi wengine. Mimi na serikali yangu nasema mgogoro huu mimi nimeshindwa kuusimamia. Nimeshindwa, sitashughulika nao tena, nitapeleka ngazi nyingine watusaidie. Sisi tumeshindwa kwa sababu hatuelewani namna hii. Sasa tutafikia mwafaka gani?
Hatuwezi kufika mwafaka kwa sababu ndio ukisema hiki mwingine anarukia pale, yani ni vurugu tu.
Umepitisha wewe huu umepitisha huu wewe mwenyekiti.
Mimi niombe
Zamani yetu ile umepitisha mwenyewe, leo unasema umeshindwa.
wananchi,
Wewe mwenyekiti wewe.
niombe, yani nimesema hivi, sasa tunanyosha vidole. Nimesema hivi, mimi naona na serikali yangu swala hili tumeshindwa. Unaona, tumeshindwa, wacha tuache ngazi nyingine. Sisi tumeshindwa kusuluhisha. Wananchi tunasemaje? Basi Mheshimiwa Diwani, nilikualika kwenye mkutano huu lakini viashiria vya mkutano sio vizuri. Mimi nikuombe radhi tu, lakini hawa ni wananchi wako unaowasimamia. Nitafuata taratibu kupitia ofisi yako ya kata, nipeleke huu muhtasari mbele ili waweze kutusaidia watu wengine. Kwa maneno haya niseme samahani wananchi, wenyewe mmeona kilichokuwa kinaendelea hakionyeshi kama tutafika mwafaka.
Kwa sababu hamtaki tufike mwafaka.
Nikiri kwenu kwamba naona kabisa viashiria hivi hatufiki mwafaka.
Kwa sababu hamtaki tufike mwafaka. Na itakuwa hivyo tu.
Hivyo mimi naomba niuahirishe huu mkutano, agenda hii tuipeleke kwa mkurugenzi, sisi tumeshindwa.
Ibaki hivyo, ibaki hivyo mwenyekiti. Hautofanya amani.
Asante.
Sisi tunauelewa.
Asante. Mimi niombe wananchi, niahirishe mkutano huu, niombe wananchi kaendelee na shughuli za kilimo. Poleni sana kwa usumbufu. Asanteni, karibuni tena.
Moses Cassian Lwiwa ni mwathirika wa haya mashamba yetu. Mgogoro huu unasababishwa na uongozi wa serikali ya kijiji ukishinikizwa na wafugaji. Wafugaji kwa sababu wanachungia mifugo yao humu, kwa hiyo wanatoa hela nyingi kwa serikali ya kijiji ili waweze kutupokonya haya maeneo, wafugaji waendelee kuchungia kwenye maeneo haya. Sasa mimi ombi langu na viongozi wote wa serikali na wa nchi hii akiwemo Rais wetu Samia Suluhu Hassan na huyu anayehusika na mambo ya ardhi, nyumba na maendeleo wa nchi, atazame sana kwa makini sana hili mgogoro huu ili uweze kuisha. Kuna eneo lao rasmi ambao Mkurabita ulivyokuja 2009 ulisema Igaba. Wao Igaba hiyo wafugaji wenyewe hiyo Igaba wamepanda miti. Wamepanda miti, mifugo wanasukumia kwetu. Kwao wanabakia salama, sisi tukipanda miti ndio wamechoma, tukija huku wameng'oa miti yetu, wanatupiga kama mimi hivi. Kama nilivyosema mwaka jana hao wenzangu niliokuwa nao ndio walionisaidia mimi kunipeleka hospitalini. Nilipigwa na wafugaji huko mbele huko, basi nikaponia chupuchupu, nikapelekwa hospitalini, nikatibiwa. Lakini hakuna hata serikali ya kijiji iliyokuja kunitazama mimi kwamba tunakupa pole mpaka kesho. Na mpaka leo wanaenda kunitazama mimi vibaya kwamba mimi yawezekana si ni mtu wa mtindo gani, lakini wananitazama vibaya. Lakini nasema mimi hii ni mali yetu sisi halali kutoka miaka hiyo ya 1900, ni ardhi hii ya urithi, tumerithi kutoka kwa wazazi wetu haya mashamba. Tunarithi. Kuna ardhi nyingine unaweza kununua, nyingine unarithi. Mimi baba yangu kwa mfano inatokea sema kwa nani anafariki, mashamba tunarithi sisi watoto. Sasa haya mashamba ni hivi, tumerithi sisi watoto, wajukuu tunarithi. Kwa hiyo
Kwa hiyo nyewe mnafikiri nini kifanyike ili mgogoro huu uweze kuisha?
ukitaka kuisha huu mgogoro, serikali ya kijiji ikiri kwamba ule mkurabita ulikuwa ni batili kwa sababu haukuzingatia vigezo hivyo vya kukaa na watu wenye maeneo yao, na kama hivyo ulifanya itakiwa ikaa na watu iwalipe fidia. Kama hayo mambo ya kufanyika ni batili. Sasa ili mgogoro uishi, serikali ikiri kwamba mambo yalitendeka batili, ituachie uhuru tuende kufanya shughuli zetu za kiuchumi, tuende kulijenga taifa hili. Kuna watoto watakao kusoma saizi hivi, tunakosa kuwasomesha watoto kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa serikali ya kijiji.
Kwa majina mimi naitwa Atilio Simon Mfikwa. Sababu ya huu mgogoro kwanza ni serikali ya kijiji ndio inayosababisha mgogoro kuwepo. Kwa sababu kwanza wao waliyabeba haya mashamba, hawakukaa na wenye mashamba yao.
Mpaka sasa ukiwaambia waonyeshe muhtasari wa kikao cha ndani cha serikali ya kijiji na hao wakulima wenye mashamba yao, haupo. Kwa tunasema ni uvamizi. Lakini la pili, ili uweze kuisha huu mgogoro, wakulima warudishiwe mashamba yao pasipo na masharti ya aina yoyote, mgogoro utakuwa umeisha.
Kwa nini serikali inachukua maeneo?
Yani imechukua ya maeneo kimsingi kiubatili, yani wameyabeba kwa kufosi. Tunaweza kusema ni kufosi sheria, kwa sababu tumedai huo muhtasari, hawajatuonyesha mpaka sasa. Wanasema Mkurabita, Mkurabita. Sisi Mkurabita hawakuja na ardhi Kifanya, ardhi bado ilikuwa ni ya kwetu. Kwa hiyo sisi tunasema turudishiwe mashamba yetu, kwa sababu hatuna mashamba ya kulima. Tukifanya nini kwenye haya mashamba? Wanasogeza ng'ombe. Tukipanda miti wanachoma moto. Kuna makaburi humu ndani. Miti, makaburi yanaharibiwa, miti inakatwa. Kama unavyoona mtu amepanda miti kama hivi, ni mikubwa karibia kupasua, lakini wanachoma moto. Kama unavyoona humu wamepiga kiberiti moto maeneo kama hivi yameungua. Lakini hiyo yote ni wanaforce tu sheria. Wamenyang'anya mashamba yetu, wamewapa wafugaji. Shamba rasmi ambalo ndio kimsingi lipo kisheria linaitwa Igaba. Huku sio Igaba. Igaba kuna mpaka wa mto unaitwa Ufungule, ndio mpaka wa kati ya Ilevelo na Mauli. Kwa hiyo sisi tunachoomba serikali warudishe wafugaji Igaba, mashamba yetu sisi huku yabaki kama yalivyo, kwa sababu hawajalipa fidia na hawakufuata taratibu zozote za kisheria.
Ukiangalia idadi ya wafugaji walioko kijiji cha Kifanya, mnahitaji eneo kubwa kiasi hiki kwa ajili ya ufugaji?
Hapana, hapana. Wafugaji waliopo kijiji cha Kifanya, yani naweza kusema hawezi kuzidi hata 20. Na mifugo yenyewe kwanza ni michache, walio wengi wana ving'ombe vichache. Sasa wanalazimisha kuwepo na eneo kubwa, yani watu tukose sehemu ya kulima kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya chakula na mambo mengine, kupeleka watoto shuleni na hivi, badala yake iwepo mifugo. Sasa sijui mifugo na watu ni bora ni nini? Kwa mimi ni muombe Mheshimiwa Rais kama kifaulu kuona kilio cha wananchi wa kijiji cha Kifanya, alione hili pia. Serikali ya kijiji cha Kifanya ndio inayosababisha migogoro kijijini kwetu. Ni mgogoro wa muda mrefu toka 2009. Hauishi kwa sababu wao wameng'ang'ana, wana nini? Wanapewa fedha na hao wafugaji, wamepewa, wengine wamejengewa nyumba, wengine wamepewa ng'ombe sijui 7, kwa sababu wao miongoni mwao wafugaji wenyewe wanasema kwamba sasa nyinyi mnadai maeneo yenu, lakini sisi tumeshatoa vitu kama hivi hapa, mwisho mwishoni inakuwaje? Kwa hiyo sisi tumuombe Mheshimiwa Rais aangalie hili kwamba sisi tunashindwa mpaka mahali pa kulima kwa ajili ya kujikimu, kwa ajili ya mahitaji ya chakula na watoto na nini hivyo.
Kama utakuwa na kumbukumbu, ni eneo la ukubwa gani ambalo limeingizwa kwenye eneo la ufugaji lakini halikustahili kuingia huko?
Eneo liloingizwa kwenye eneo la wafugaji la kwetu sisi ambalo ni Ilevelo na Mauli ni eka 7,000 na pointi.
Au unaotaja kwamba amejengewa nyumba ni nani na kununuliwa ng'ombe?
Ni viongozi wa serikali ya kijiji, baadhi yao kwa majina wanafahamika kabisa. Sasa tunawalinda tu, lakini ikifika wakati inatakiwa tu tuwaweke wazi, kwa sababu tumechoka nao.
Na wafugaji ni wananchi wa wapi?
Wa kijiji cha Kifanya.
Wa hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni wenzenu.
Yes.
Mnaweza kusema athari zinazotokana na mgogoro huu ambazo zimewaathiri kubwa kiasi gani?
Zipo athari za huu mgogoro. Wafugaji wakiwa humu, kama nilivyosema, wanakata miti yetu, wanang'oa miti, tukipanda wanang'oa, tukipanda miti wanachoma moto, wanaharibu makaburi na sehemu za matambiko pia wanaziharibu. Kwa ndio athari kubwa. Halafu
Kwa jina naitwa Daudi Marco Mwagofera, ni mkazi wa kijiji cha Kifanya. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2022, serikali ya kijiji iliniita nije shambani kwangu nisimame, kuna watu wa TANESCO wanapitia kutathmini rasilimali zangu. Nilifika sehemu ya shamba, walikuja watu wa TANESCO na yenyewe serikali ikiambatana na serikali yenyewe ya kijiji. Wakatathmini rasilimali zangu, wakatathmini shamba, wakatathmini rasilimali zilizomo juu, wakadai kijiji kikaidhinisha, kikalizia kusema hili shamba ni langu, rasilimali zilizomo humu zote ni zangu, wanipe fidia. Tena cha ajabu nashangaa tena wanakuja wanasema hili shamba sio langu, ni la kijiji. Na wakati kipindi Wakati tupo na watu wa TANESCO walidai kusema ile shamba ni langu, rasilimali ni zangu, wanipe fidia. TANESCO wamepita, wanasema tena shamba lisiwe langu. Kweli ni haki? Mimi shamba nilipewa na wazazi wangu ni wakati nimetoka kumaliza shule darasa la 7 mwaka 2006. Tangia hapo nimelitumia, kulikuwa hakuna mgogoro wa aina yoyote ile. Mwaka 2009 mimi nikawa nimeenda kuhangaika tena kutafuta sehemu nyingine Dodoma huko. Narudi mwaka 2013 na ukuta mgogoro kijiji wamesema wametenga haya maeneo. Ikija jambo, ikija kama kuna kitu fulani, labda kuna mradi fulani wa serikali kuu, wanatuita, wanasema watu wa Mauli na Ilevero nendeni kwenye mashamba yenu. Mradi ukipita wanabadilisha jina tena wanasema kunaitwa Igaba. Mradi wakati unakuja huu waliniambia mtu wa Mauli nenda kwenye eneo lako umeme unapita. Mradi umepita wanabadilisha jina tena, wanabadilisha jina wanasema tena wanakuita Igaba. Kweli ni haki? Sielewi. Kwa jina naitwa Daudi Marco Mwagofera, ni mkazi wa kijiji cha Kifanya. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2022 serikali ya kijiji iliniita nije shambani kwangu nisimame, kuna watu wa TANESCO wanapitia kutathmini rasilimali zangu. Nilifika sehemu ya shamba, walikuja watu wa TANESCO na yenyewe serikali ikiambatana na serikali yenyewe ya kijiji. Wakatathmini rasilimali zangu, wakatathmini shamba, wakatathmini rasilimali zilizomo juu, wakadai kijiji kikaidhinisha, kikalizia kusema hili shamba ni langu, rasilimali zilizomo humu zote ni zangu, wanipe fidia. Tena cha ajabu nashangaa tena wanakuja wanasema hili shamba sio langu, ni la kijiji. Na wakati tupo na watu wa TANESCO walidai kusema hili shamba ni langu, rasilimali ni zangu, wanipe fidia. TANESCO wamepita wanasema tena shamba lisiwe langu. Kweli ni haki? Mimi hili shamba nilipewa na wazazi wangu ni wakati nimetoka kumaliza shule darasa la 7 mwaka 2006. Tangia hapo nimelitumia, kulikuwa hakuna mgogoro wa aina yoyote ile. Mwaka 2009 mimi nikawa nimeenda kuhangaika tena kutafuta sehemu nyingine Dodoma huko. Narudi mwaka 2013 na ukuta mgogoro kijiji wamesema wametenga haya maeneo. Ikija jambo, ikija kama kuna kitu fulani, labda kuna mradi fulani wa serikali kuu, wanatuita, wanasema watu wa Mauli na Ilevero nendeni kwenye mashamba yenu. Mradi ukipita wanabadilisha jina tena wanasema kunaitwa Igaba. Mradi wakati unakuja huu waliniambia mtu wa Mauli nenda kwenye eneo lako umeme unapita. Mradi umepita wanabadilisha jina tena, wanabadilisha jina wanasema tena wanakuita Igaba. Kweli ni haki? Sielewi.